Tupo na katibu mkuu wa Wizara ya Michezo, amekuja kututembelea kwenye hamasa yetu hii, naye ana jambo lake kuelekea kwenye mchezo wetu tarehe 20. Tunafahamu ni jambo kubwa na serikali imelivalia njuga swala hili. Kwa hiyo katibu ameona na yeye aje azungumze moja kwa moja na Watanzania wana Simba wa hapa Mbagala ili kuwafikishia ujumbe wa serikali, ujumbe wa wizara kuelekea tarehe 20. Tumpe nafasi katibu, karibu sana, wanataka kukusikia wana Simba.
Mara ili nijipe nafasi, twende turudi kidogo. Haya, msije tena. Simba oye! Simba oye! Sogeni kidogo. Ehe. Kwanza kabisa nataka kumpongeza sana, kuwapongeza sana Simba. Simba wametuheshimisha kucheza hii michuano, kupata sifa ya kucheza hii michuano kumeipa nafasi nchi yetu kupata sifa ya ufunguzi wa michuano hii mikubwa ya AFL, Africa Football League. Inafunguliwa hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Ni jambo kubwa na sio jambo dogo, lakini heshima hii wameileta Simba na mimi nawapongeza sana. Lakini nilipozungumza na Ahmed Ally asubuhi akaniambia leo tuna hamasa Mbagala. Nikaambia nitakuja Mbagala. Akaniambia katibu mkuu, Mbagala tuko sisi na watoto wa kitaa, na nikaambia na mimi mtoto wa kitaa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa pamoja tuje tuhamasishane. Tuna tukio kubwa tarehe 20, Simba wanacheza na AL AHLY, ni ufunguzi wa AFL, mechi kubwa. Watanzania wote tujitokeze, tuwaoneshe wa Afrika, tuwaoneshe dunia nzima kwamba Tanzania kuna soka na Tanzania linapendwa soka. Watakapokuwa wanajadili wapi pa kwenda kupeleka matukio ya soka, wajadili kuyaleta Tanzania. Lakini Ahmed Ally na Simba, mimi nimekuja hapa Mbagala, sijaja bure bure.
Ndio.
Wakati nakuja huku nimeongea na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akasema nenda kawahamasisha wana Simba na Watanzania wote, mechi hii ni ya Watanzania. Lakini zaidi ya hapo akasema japokuwa sikuwa nimesema, lakini kwenye michuano hii ya AFL Mheshimiwa Rais ameahidi Simba katika kila mechi watakayoshinda, kila goli moja atatoa shilingi milioni 10. Hapa haanzii kwenye milioni 5. Kwa kishindo na ubora wa michuano hii ameamua kuanzia shilingi milioni 10. Lakini nimeongea na mwenyekiti wa bodi ya Simba kakaangu Salim Try Again, nimeongea na Ahmed asubuhi, wameniambia timu iko vizuri, na nikitoka hapa nakwenda kuwatembelea wachezaji, niwapongeze, niwatie moyo. Serikali iko na wao. Sisi wizara tupo hapa Dar es Salaam, tumetoka Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, na niwahakikishie uwanja karibu 100% umekamilika, kila kitu kiko pale. Kuna vitu vitatumika tarehe 20 havijawahi kuonekana Tanzania. Kwa hiyo Watanzania, siku hiyo sio siku ya kukosa, na maandalizi yaliyofanyika uwanja wa Taifa ni ya kiwango cha FIFA. Sawa, shirikisho lile la soka duniani FIFA. Kwa ndio kiwango ambacho kipo. AFL wako hapa, CAF wapo hapa, tutakuwa na rais wa FIFA Gianni Infantino, tutakuwa na Motsepe rais wa CAF, wote watakuwa hapa. Kwa hiyo ni mechi kubwa na tunataka tuihakikishe inakuwa kwenye ukubwa wake. Watanzania wote tuhamasike na tuoneshe mfano. Lakini zaidi niwapongeze na nyie waandishi wa habari. Waandishi wa habari hamjaniangusha. Huko nilikotoka nilikuwa nawasimamia, sasa hivi niko kwenye wizara sasa hii ya michezo. Mmekuwa mkijitokeza sana kukuza michezo. Jambo hili ni kubwa, endeleeni kufanya hivi. Michezo haiwezi kukua kama nyinyi mtakaa kimya. Kwa hiyo endeleeni kufanya hivi, na Ahmed Ally nakupongeza. Wewe kweli mwandishi wa habari umehakikisha kwenye kila kazi unayokuwepo waandishi wa habari wanakuwepo. Umefanya mfano mwema. Na mimi nakupongeza sana kwa sababu wakati mwingine waandishi wa habari tumekuwa na tabia tukishapata nafasi huko tunasukuma pembeni wenzetu. Mimi siwasukumi pembeni waandishi wa habari, na wewe usiwasukume pembeni, na nyie sasa tuungeni mkono, sio tuharibikiwe, sawa? Sio msikie mimi nimetumbuliwa au Ahmed Ally katumbuliwa Simba. Tukitumbuliwa maana yake nyinyi hamkufanya kazi yenu vizuri, sawa sawa? Simba oye! Simba oye! Haya, pigeni Kigoma basi tucheze kidogo. Haya, asante sana Ahmed.
Wewe ukiwa kama mwanamichezo, kama shabiki wa mpira, ukiachana tu na kuwa shabiki mkubwa wa Simba, aliyekuwa msemaji wenu Haji Sunday Manara amesema anafikiria kuachana na mpira. Wewe una comment gani juu ya hii kauli?
Aende. Aende.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu aende kumpa maisha marefu huko ambako aloendako. Utakachokipanda ndicho ambacho utakachokivuna. Hayuko Mungu duniani unapanda embe kwenda kuvuna nazi, hayupo. Kwa hiyo kama anakwenda, mimi nafikiri muda upo, aende.
Huoni kuondoka kwake kama tutamisi kitu fulani kwenye mpira wetu?
Tunahitaji watu ambao wanaheshimu mpira, tunawahitaji watu ambao wana mapenzi mazuri na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawahitaji watu ambao wana mapenzi ya timu ya taifa. Hatuwezi kukaa na watu ambao wanajiita wa Tanzania, alafu Tanzania inacheza kesho, leo inacheza timu nyingine ya taifa, yeye anasimama mbele za watu na vyombo vya habari anaitangaza timu ambayo si ya nchi yake. Tena namuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wa Bakari, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mawazo haya akisema asijipe muda wa kutafakari, aende huko aendako, atuachie mpira wetu. Tunahitaji heshima, tunahitaji maridhawa, tunahitaji kukubaliana kwenye football. Na ndio maana leo unapozungumzia Haji Manara kwenye mpira hayupo, amefungiwa kwa sababu mtu ambaye anakeuka kanuni za mpira, wa nini kuishi naye kwenye mpira? Kwa hiyo kikubwa niseme kama Kisugu, namfahamu Haji, na mheshimu Haji, alikuwa katika mpira muda mrefu, lakini hayo mawazo ambayo alioleta kuondoka katika mpira, namuombea dua, namtakia safari njema huko aendako, awe na maisha marefu, lakini nasema aende.
Imekuwa kama sio desturi hivi ambayo tumeizoea. Tumezoea viongozi, tumezoea wachezaji ndio huwa wanang'atuka kwenye nyadhifa zao. Kiongozi, mchezaji anasema natundika daruga, lakini anakuwa sehemu ya mpira. Hii kwako unaitafsiri namna gani? Mtu ambaye ni yuko nje, ni kama shabiki, kama mdau, anasema nang'atuka.
Hakuna mtu wa mpira mwenye ndomo mbili, hakuna mtu wa mpira kigeugeu. Tafuta klipu Haji unayozungumzia akiwa Simba, tafuta klipu Haji unamzungumzia kwa Dar es Salaam Africans. Mpira inawataka watu ambao wako straight, kwa maana watu walionyoka. Leo ndio yeye alitangazia dunia kwamba apewe pesa zote za dunia hawezi kuhama Simba Sports. Leo yuko wapi?
Yanga Afrika.
Mkweli huyo? Mpira unahitaji watu wa kweli, mwache aende. Kwani nyinyi waandishi wa habari mnang'ang'ania na nini?
Hatumng'ang'anii, sisi tumetaka maoni tu.
Sasa kwa nini mnaoji?
Maoni yako.
Lakini anahisi kama watu wa mpira mnamtenga hivi.
Ameanza kujitenga na ndio maana anatengwa. Nimetoa mfano timu ya taifa Tanzania wakati inacheza, yeye kaenda kuchukua ubalozi wa Burundi. Ametangaza Burundi, akawaita Watanzania waende kuangalia Burundi. Kwa nini usiwaite Watanzania kwenda kuangalia timu yako? Mwacheni aende. Na mimi naamini kuondoka kwa Haji kwenye mpira, mpira wetu utapiga hatua kubwa kwenye nchi hii.
Kisugu?
Kuondoka kwa Haji kwenye mpira, mpira wetu utapiga hatua kubwa kwenye nchi hii.
Kwani Haji ni kikwazo kwenye mpira wetu?
Wewe uone? Alikuwa Simba, akawa Yanga, hapa katikati kidogo tu alitaka kwenda Azam. Huyu mtu wa mpira.
Hizo zako wapi?
Alitaka kwenda Azam
Azam.
Tumezipata wapi?
Sports Club.
Haji anakwenda sehemu yenye umate umate, Haji anakwenda sehemu yenye harua harua. Amekwenda Simba Sports, akafanya mambo yake, akahamia Dar es Salaam Africans, kipindi cha kati akawa na mipango yake kwenda Azam, Azam akamsukia watoto wa mjini wakamsanua. Kwa hiyo mwambieni tunamtakia heri, tunamtakia maisha mema huko aendako.